Ni asubuhi njema na ya kupendeza. Ni siku nyingine ya furaha ambapo tutaenda kuona mafundisho mengine ya kesha la asubuhi. Tumshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Tuombe. Kristo, tumeamka salama, tunakushukuru. Tunapoenda kujifunza neno lako, tufundishe sawa na mapenzi yako. Amina. Dunia ilikuwa inaonekana kama nyika iliyoukiwa. Miji na vijiji vilikuwa vimetikiswa na tetemeko la nchi na kuangushwa chini na kuwa vifusi. Milima ilikuwa imeondolewa kutoka mahali pake na kuacha mashimo makubwa. Miamba iliyopasuliwa na kutupwa nje ya bahari kama iliyopasuliwa kutoka katika nchi kavu ilikuwa imetapakaa kila mahali kwenye uso wa dunia. Miti mikubwa ilikuwa imeng'olewa na kutupwa huku na huku katika nchi. Haya yatakuwa makao ya shetani na malaika zake waovu kwa miaka 1000. Atakuwa amefungwa hapa akitangatanga huku na huku katika uso wa dunia ulioharibiwa na kuiona madhara ya uasi wake dhidi ya sheria ya Mungu. Kwa miaka 1000 atafurahia tunda la laana aliyoisababisha. Atakuwa kizuizini peke yake katika dunia, hatakuwa na ruhusa ya kwenda katika sayari nyingine kuwajaribu na kuwasumbua wale ambao hawakuanguka. Wakati huu shetani atapata mateso ya kupindukia. Tangu kuanguka kwake amekuwa akiifanya kazi tabia yake ya uovu bila kukoma, na sasa atanyang'anywa mamlaka yake na kuachwa angalie sehemu ya kile alichokuwa anakifanya tangu kuanguka kwake, na kutazamia kwa hofu na kutetemeka siku zijazo zinazotisha, atakapoteseka kwa sababu ya uovu wote aliyoutenda na kuadhibiwa pia kwa ajili ya dhambi alizosababisha kutendwa. Nilisikia sauti za ushindi kutoka kwa malaika na watakatifu waliokombolewa. Zilikuwa zinavuma kama sauti ya vyombo 10,000 vya muziki. Kwa kuwa wasingesumbuliwa ama kujaribiwa tena na shetani, na wakazi wa sayari nyingine pia walikuwa wamewekwa huru mbali naye na majaribu yake. Kifungo cha shetani kitaleta furaha na shangwe kwa watu wa Mungu. Nabii anasema tena itakuwa katika siku ile ambayo Bwana atakupa raha baada ya huzuni yako, na badala ya tabu yako, na baada ya utumishi ule mgumu uliotumikishwa, utatunga mithali hii juu ya mfalme wa Babeli. Hapa anawakilishwa shetani, na kusema jinsi alivyokoma mwenye kuonea, Bwana amelivunja gongo la wabaya, fimbo ya enzi yao wenye kutawala. Yeye aliwapiga mataifa kwa ghadhabu, kwa mapigo yasiyokoma. Aliyetawala mataifa kwa hasira, ameadhibiwa asizuie mtu. Tuombe. Asante Kristo kwa sababu tunajua kwamba utakuja hakika. Naam, unakuja upesi sana. Basi itakuwa ni huzuni sisi kusoma makesha ya asubuhi haya kila siku, lakini tukaishia kurithi ule ufalme wa shetani, lakini tukaishia kukosa ufalme wa milele. Tusaidie basi maneno haya kapate kuwa kama kengele katika masikio yetu, tukapate kuyafanyia kazi, hatimaye tukuone milele. Katika jina la mwanao Yesu Kristo tunaomba, amina. Asante mpendwa mtazamaji, ulikuwa nami Tunu Tweve kutoka moja kwa moja katika studio za TUCASA KCMC. Usisahau kubonyeza kitufe cha kengele ili kupata video zetu kila asubuhi. Mungu na akubariki. Karibuni na kwaherini.